Bagamoyo ni mji wa kihistoria, na mkisoma kwenye vitabu tunaambiwa ustaarabu ulianza pwani, na pwani yenyewe inayozungumzwa ni Bagamoyo. Pala hawajamalizia tu, ustaarabu ulianza pwani, Bagamoyo. Lakini ukiangalia Bagamoyo kwa sasa bado hatujabeba huo uzito wa kihistoria ambao tunao. Tuna ustaarabu maana yake usafi, ustaarabu maana yake ni namna tunavyowapokea watu, upendo wetu kwao, utunzaji wa mazingira na mambo mengine mengi, lakini hatujafikia huko. Kwa hiyo tumekubaliana ni lazima turudishe hiyo heshima. Mji lazima uwe safi wakati wote, watu wawe wastaarabu, kila anayekuja asijiulize aseme kumbe tulichosoma katika historia ndicho hiki tunachokiona Bagamoyo. Tunaitangaza Bagamoyo kama smart area. Sasa smart area maana yake ni lazima iwe safi. Kwa wale ambao wamepita jeshini wanajua kuna usafi smart area, kuna ukakamavu smart area, kuna ubora wa kila kitu katika smart area. Kwa hiyo tumeanza na hilo. Tunataka Bagamoyo iwe hivyo na inawezekana. Kama mji kenyewe sio kakubwa sana. Mmeona leo tumezunguka tu ndani ya saa moja tumeweza kupita robo ya mji. Naomba nitoe wito kwa wana Bagamoyo. Usafi wa aina hii tutaufanya kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Lakini usafi wa kila siku ndani ya nyumba yako, nje ya nyumba yako ni wa kila siku. Kwa hiyo tutakagua kila nyumba asubuhi, watu wakiamka wanafanya nini. Kama una nyumba unaishi, hakikisha asubuhi umefanya usafi, nenda kwenye shughuli zako. Kama unafanya biashara, hakikisha eneo lako la biashara liko safi wakati wote. Kama unapika chakula, mama lishe, baba lishe, hakikisha eneo lako liko safi wakati wote. Yako mabanda ya vyakula tumepita leo, huwezi kuamini kama watu wanaishi wanakaa pale wanakula. Hilo hatutaki lijirudie. Leo tumepita kuwaonyesha namna gani tunataka mji uwe. Baada ya hapa tutaanza kukagua na kuchukua hatua.
Lakini pia usia wangu kwa wananchi ni kuhakikisha kwamba wanatunza mazingira eneo hili na maeneo mengine ya Bagamoyo. Lakini baada ya eneo hili hatutasita kuchukua hatua pia kwa wananchi wote ambao watakutwa wanaharibu mazingira. Sheria zetu ndogo zinatuelekeza faini ni 50,000 kwa kila mwananchi ambaye atakuwa anaharibu mazingira au anatupa taka sehemu ambazo hazihitajiki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.